Yesu kufufuka kuna mambo yalitokea. Ujio wa malaika wa Bwana. Na huyo malaika aliyekuja sio malaika wa kawaida. Kinaonekana ni malaika aliyekuja katika sura ya shari. Alikuja na tetemeko, ishara ya kuachilia utiisho juu ya maadui wa msalaba. Ni desturi ya Mungu kutokea kwa utiisho mahali ambapo adui ameweka vifungo na vizuizi, ili kuutiisha ufalme wa giza uachie njia. Biblia inasema ya kwamba malaika alikuja pakatokea tetemeko. Maandiko yanasema aliposhuka huyo malaika na lile tetemeko, walinzi, kuna kitu kiliwapata walinzi. Roho Mtakatifu nionyeshe. Ule mstari wa 3 kwenye Mathayo anasema, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Mstari wa 4, na kwa kuogopa wale walinzi walitetemeka wakawa kama wafu. Haleluya. Kuna saa Mungu akiamua kuingilia kati jambo lako, wanaopingana na wewe wanaogopa, wanatetemeka, wanakuwa kama wafu. Haleluya, haleluya. Saa Mungu akiamua kuondoa mauti inayokufuatilia, wachawi wanaokuloga wanatetemeka, wanakuwa kama wafu. Maana Bwana wa majeshi ameingia, anataka kufanya jambo lake, hakuna cha kumzuia. Unajua maana ya kutetemeka na kuwa kama wafu? Kule KCMC inaitwa nusu kaputi. Huku mtaani inaitwa kuzimia. Yaani angeamua kuandika kwa lugha nyepesi angesema hivi, walinzi wakatetemeka wakazimia. Walinzi walikuwa wanalinda, waliwekwa na Mafarisayo na wale makuhani walinde Yesu asifufuke. Walinde Yesu asifufuke. Kwa vyovyote walikuwa na silaha. Piga mshale sasa wakati umezimia. Kuna vitu ambavyo vitu vya rohoni havilindwi na bunduki, havilindwi na mabomu, havilindwi na kisu, havilindwi na silaha, vinalindwa na nguvu za rohoni. Mambo ya rohoni yanashughulikiwa rohoni. Haleluya! Hawakujua haya maarifa, wanailinda roho na mwili, wakati roho haiwezi kushikwa na mwili. Na alipokuja wakazimia, na walipozinduka wakakuta ameshasepa. Haleluya, haleluya. Haijalishi ni watu wa namna gani wanakuzunguka. Unajua sometime adui anawafunga watu na anaweka ulinzi ili tusitoke kwenye vifungo vyao. Wanafunga watu na tabia, wanafunga watu na magonjwa, wanafunga watu na roho za mauti. Na njia nzuri ya kudili na changamoto unazokutana nazo, anza na Bwana, lia na Bwana kabla hujaenda hospitali, lia na Bwana kabla hujaenda kuomba mkopo, lia na Bwana kabla hujaanza kuhangaika mwilini, maana jambo lolote linaanzia ushindi mwilini, rohoni, mwilini tunamalizia. Haleluya, haleluya. Wakakaa kupigana mwilini, alafu mwenyewe akaja kwa utiisho wa Roho Mtakatifu, wakazimia. Sema awamu hii mtazimia wote, muniache nipite. Maadui wote watazimia na nitatoka kwenye vifungo vyao. Walinzi wanaolinda nafsi yangu kwenye vifungo watazimia kwa utiisho wa Bwana, nami nitachomoka niendee ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Pigia Bwana makofi basi kama unaelewa.